There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, good people. Mumeshindaje? How is your lunch by the way? Mimi niko salama. I thank God maana amenilinda. Nimekula lunch, nimeshiba, nimetulia. So, my people, natumai kuna kitu hapa ambacho nataka tuweze kushare kidogo, tuweze kuangalia. Manake sasa mambo yanaenda yakichemuka, mambo yanaenda yakiwa magumu. But all in all, I believe the mission will be okay. Hata kama burukusani zitakuwa hapa na pale, dhoruba ni mingi, but God is God. Mimi nimeona hawa vijana wamefanya of course a mistake, but kivyangu mimi niliwaambia we don't charge akina Elvis na Tycoon, manake hata Charles alikuwa amesema vizuri kabisa that money ambayo hawa watu wanakuwa nayo sio pesa ya kawaida, sio pesa ambayo hata unaweza ukapewa alafu ikakusaidia. Ni pesa yenye ukisaigusa the moment. Mimi niliona kama nilimsikiliza Charles vizuri sana, hakusema eti ni upewe ile pesa utumie, uichukue utumie ndio iweze kukuaffect. But Charles alisema the moment umepewa ile pesa na wewe ukagusa ile pesa, you are done. You are done, my friend. That is why I'm feeling so sorry for these two young men. Manake hata yale yenye Charles alikuwa anawaambia, I think they were to remember, wangeyakumbuka, hawangegusa ile pesa. But now both of them wamefanya mistake, na hiyo ndio sasa itafanya that is the worst thing ambayo inafanya hata Bravo hatawatandika, hatafanya chochote kile anachokitaka. Manake if you saw from the beginning, Bravo alikuja politely akiwa anajisema mimi sijakuja kwa ubaya, sijakuja kupigana, na ningekuwa nimekuja kupigana I would have done it. Na kweli vile alikuwa amekuja, plani yake haikuwa ya kuwapiga hawa vijana. Plani yake ilikuwa ya kuwaweka box kwanza, watumie pesa yake. Wakisagusa ile pesa, it's very easy wao kuwa confused na wao kuanza kufanya mambo extraordinary, kuanza kufanya vitu vyenye havieleweki. Huenda hata sasa ukaona wameanza kujaribu to delete some videos ama wakaweza kumsaliti Senior Dave because ya kugusa ile pesa. Remember, hata Charles aliporogwa, it was just simple simple, sio kitu ngumu, ni chakula tu, kaekewa kakitu hapo akamanga, alafu from there yeye akaenda pia kusikwa na tamaa ya pesa. Na ndio manake niliwaambia pesa, ukiona pesa mahali iko hapo sasa ni ngumu, hiyo hali ni mbaya kabisa. Charles akaona pesa, yeye pia maybe, manake mimi sijamtrust 100%, hata kama alisema alikuwa mission, labda akujua hiyo pesa akiigusa itamuaffect. Sasa ndiye akaenda kuigusa ile pesa ndio ikamuaffect. Sasa amechua, aka run from an experience because amesema alipewa kweli 2 million but hakuna kitu alifanyia until the end, mpaka tena wakakuja wakachukua pesa yao na haikumsaidia. Ndio manake alienda up kumwacha Senior Dave na madeni. Hey. So mimi nikikaa hivi najiuliza, What about these young men? Na wao kesi yao itakuwa vipi? Manake sasa, the moment watagusa ile pesa alafu waache, wasimutii Bravo kile ambacho anasema. Unasikia hata man venye amesema hapo. Sasa watu wanahesabu pesa yetu, wanahesabu pesa yetu, halafu tena hawataki kubeba. You see? Sasa hapo ndio burukusani itaingilia kati yao. Hapo ndio kutaanza kuwa na vita kati ya Bravo and these young men, na atawatandika, atawatandika. That is why mimi nilikuwa naona ingewezekana from the word go, Bravo pesa yake and everything ni kuweka stop, usiguse, labda tu akurushie ikuangukie, lakini si wewe uguse eti wacha niguse niangalie. Ah ah, that is very bad. But at the end, I believe Elvis needed to remember kuomba. Unajua sometimes wakati kunakuwa na shida kama hii, huwa mimi nikiangalia on the comment section naona hata watu wengine wanamwambia Elvis omba, omba, but Elvis is not there with prayers. Sasa I wonder hii wakati ambao anakuja anaomba ni wakati gani? Manake I expect wakati shida kama hiyo imetokea immediately, kama yeye mtume, kama kweli yeye ni mtume, ndiye anafaa kuingia kwa magoti aanze kuomba. Anaweza akafunjafunja hao watu wakashindwa watatoka wapi, itafanya namna gani, wakafomokewa hapo na shida ikawa imewakuta. Lakini why forgetting all this? Ni kusahau ama ni kurogwa ama ni shida ni nini? Hapo mimi sielewi. Labda mtume Elvis atuambie huwa ni nini kiko shida. Manake washaambiwa kabisa, wamejua the only way you can defeat these people is through prayers. And why wakati wamekuja you cannot even call the name of the Lord, mpaka ungojee wakati ya wako they are far away ndio unaanza kuomba sasa. That is a very serious mistake. And you know my people, these people penye umewaona wamekuja hapo wako na hasira ingine ya hali ya juu. Manake mimi penye nilikuwa naangalia Charles kutoka mwanzo, alikuwa ame break the secrets of Bravo. Kuna mambo fulani ambayo Charles ameyagusia ambayo Bravo hangependa yaweze kufika mahali popote pale. And that is why from the beginning Charles aliambia Senior Dave, make sure the camera is off. But Senior Dave naye ni nani? The camera was on, everything was recorded and everything was sent on YouTube na watu wote wameona, which is so so good. Manake hata angekuja hapo kisiri wafanye nyuma ya kamera, halafu wakuje hapa tunaleta story that you know this thing and this happened, ikaenda hivi na vile. There are some people ambao hawangeamini that those things happened. So the cameras are also good, ziko tu sawa, but you people need to be very careful. Manake ile vita saa hii imebaki ndio iko karibu kuisha, almost iishe. Msije tena mkamess tena ikawa mambo yameisha, everything imeharibika, sasa tumerudi to zero, itakuwa mbaya my people. Mimi hata sina mingi, ila tu ni kungojea tuone how is the going, how Bravo is going to behave, and we pray for this team. Manake ile kitu iko hapa mbele ndio kikubwa sasa.
Manake the man ambaye alikuwa amesinya, ambaye amefanya haya mambo yote yameweza kutokea ni BRAVO, na hivi karibuni ndiye anaenda kuisha. So we need to pray for the team so that they grow strong, to support in any way we can, mpaka tuone mavi ngumu amekuwa mavi laini na ameisha. God bless you people. Let's continue subscribing and also like this video. Let's meet on the next video. Na kama uko na views yeyote, any kind of comment, do it down there on the comment section. I'm coming, go one by one on your comment.